Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ya aziman tawadha li'azmatihi kullu shay, ya azizan dhalla li'izzatihi kullu shay, ya ahsana alkhaliqina wa ahkama alhakimin, ya muqila al'atharati wa ghafira zallat, ya man tanazzaha 'ani shabihi wan nadhir, ya man yujibu almudtarra idha da'ah, ya man la yaqi wala yasrifu sharra illa hu. Amma ba'd, ndugu zangu watukufu watazamaji wa chaneli yetu pendwa kabisa Alhidaya, leo biidhnillahi tabaraka wa taala tazungumzia kuhusiana na thawabu man radda ghaibata akhihi almuslim wa dhabba an irdhihi. Tazungumzia thawabu za yule ambaye anarudisha heshima kwa ndugu yake, anamtetea manake ndugu yake akiwa hayupo, na kutetea heshima yake. Yani yule ambaye thawabu za yule ambaye mwenzake akisemwa vibaya yeye anamtetea na ili hali hayupo. Twazungumzia thawabu za mtu ambaye humtetea mwenzake pale heshima yake inapovunjwa na ili hali hayupo, hasaidii kuibomoa heshima ya mwenzake. Kwa nini nizungumzie hilo? Limadha? Kwa sababu gani nizungumzie hivyo? Leo ulimwengu umeharibika. Watu leo wanatetana kiasi kwamba ule rafiki yake mpenzi kabisa anapokuwa anasengenywa na yeye anasaidia kusengenywa huko, hata kama kusengenywa huko pia wakati fulani anasingiziwa mambo ambayo pengine hakuyafanya, basi yeye naye husaidia. Kwa hiyo ndio lilo ambalo limenisukuma mimi kueleza sasa thawabu za ule ambaye humtetea mwenzake wakati anapokuwa anasengenywa, anasingiziwa, hutajwa na mambo ambayo hanayo. Hadithi iliyopokana na Abi Dardai radhiyallahu anhu ani nabii sallallahu alayhi wasallam qal, hadithi iliyopokana na Abi Darda kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam qala, amesema man radda an irdhi akhihi radda Allahu an wajhihi an-nara yawma al-qiyama. Mwenye kuirudisha heshima ya ndugu yake basi endamrejeshea Mwenyezi Mungu kumuepusha na moto siku ya Kiyama. Anakwenda kurejesha uso wake na moto siku ya Kiyama, usiingie motoni. Yule ambaye mwenzake anatetwa, anasengenywa, anasingiziwa, na pengine watu huwa wanafanya genge hasa kwenda kumkamata, lakini yeye akapambana, hapana, mimi ni shahidi, hawa mnaosema yule bwana hanayo, kwa sababu kwanza siku hiyo mnaoizungumza hiyo siku alikuwa amesafiri kaenda mahali kadha, yule hawezi kufanya hivi tena. Akatoa ushahidi mpaka watu wakasema kweli bwana, kwa maneno haya huyu kweli atakuwa amesingiziwa. Huyo anayefanya hayo siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atamhurumia kumuondosha uso wake na moto. Hadithi nyingine inasema man hama irda akhihi fi dunya ba'atha Allahu azza wa jal malakan yawma alqiyama yahmihi anin nar. Mtume asema mwenye kulinda heshima ya ndugu yake hapa duniani endapeleka Mwenyezi Mungu azza wa jalla kumpelekea malaika siku ya Kiyama yahmihi anin nar, atakayemlinda na moto. Huyu anayelinda heshima ya ndugu yake duniani isibomolewe, basi Mwenyezi Mungu atakwenda kumpelekea bodyguard ambaye atakuwa anamlinda na moto siku ya Kiyama, usiweze kumpata. Hadithi nyingine anasema kwamba man ightiba indahu akhuhu fastataa nusratahu fanasarahu nasarahu Allahu fi dunya wal akhirah wa in lam yansuruhu adrakahu ithmuhu fi dunya wal akhirah. Mtume anasema man ightiba indahu, Akhuhu, mtu ambaye amesengenywa, ametetwa, mbele zake akiwa yupo ndugu yake anasengenywa na yeye yupo pale, fastataa nusratahu, akaweza kumnusuru, fanaswarahu, akamnusuru kwa hoja mbalimbali kwamba hayo mnayozungumza sio, na nina ushahidi kwamba hakufanya hayo, hakusema hayo, kwa hoja moja, mbili, tatu. Basi atakayefanya hivyo, naswarahu Llahu fi dunya wal akhira, Mwenyezi Mungu atamnusuru katika dunia na akhira. Wa illam yansuru, na asipomnusuru, na ili hali uwezo wa kumnusuru anao, adrakahu ithmuhu fi dunya wal akhira, basi atampata yeye madhambi yake ya hapa duniani na akhera. Kwa hayo yatoshe. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wal afwa minkum wa ila liqa.